Msimu wa mavuno, achilia mbali mazao mengine, pamba ni miongoni.
Kwa takwimu za mwaka jana, kilimo kilichangia kwa asilimia 28.7 katika pato la taifa.
Hapa ni kwenye mkutano mkuu wa wadau wa zao la pamba kutoka mikoa zalishaji nchini, na waziri wa kilimo Japhet Hasunga anatangaza neema kwa wakulima.
Msimu wa pamba wa mwaka huu tunaufungua rasmi tarehe 15 mwezi Juni.
Shauku ya wadau ni kusikia bei elekezi kama ilivyo ada, lakini kinyume, serikali inajiweka kando na hilo. Soko la dunia liamue stahiki ya mkulima.
Mwaka jana tumeng'ang'ana we na bei 1200 kwa kilo, mpaka niliona kama inanitokea puani. Yaliyotukuta Hussein anayajua, gavana anayajua, nyinyi wote mnayajua. Baada ya kupata uzoefu wa kutosha, tulisema sio kazi ya serikali kupanga bei. Bei zipangwe na soko. Bei zipangwe na nini? Na soko. Wadau na bodi ya pamba, nyinyi ndio mchakate, muangalie kwa modo zenu bei. Sijui mtakuwa mnabadilisha kila wiki, mtajua wenyewe. Nyinyi mpange. Sisi kama serikali hatutaki kujihusisha na kupanga bei. Kazi yetu ni kufacilitate mazingira ya biashara, watu wafanye biashara kwa uhuru, mambo yote yaende sawa sawa. Mambo ya bei acheni soko.
Katika msimu wa mwaka huu zao la pamba limeonekana kushuka, matarajio yakiwa ni wastani wa tani 150,000 kutoka tani zaidi ya 348,000 msimu uliopita. Innocent Alois, Azam News Mwanza.